Yes, bana, hii leo tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kupitia kwa wazee wao wakiitisha mkutano ambao wamefanya kama press, wakizungumzia kuhusu matukio ambayo yamekuwa yakiwakumba hasa wakiwataja waamuzi. Wazee hao wa Simba Sports Club ni kama wanataka ligi ichezeshwe pasipokuwa na waamuzi, lakini swali la msingi la kuwauliza hawa wazee wa Simba ni kana kwamba makosa ya waamuzi hayajawahi kuwanufaisha klabu ya Simba Sports Club au Simba hawajawahi kunufaika kwa namna yoyote ile na makosa ya hawa waamuzi. Simba wazee hawa wametaja wazee wa marefari ambao hawawataki kwenye ligi yetu: Mohamed Arajiga, Ramazan Kayoko, Tatu Malogo, Nasro Mwinchui, Mdoe, Elly Sasii, Jonesia Rukyaa. Hao ni waamuzi ambao wametajwa kwenye place ya Simba Sports Club na miongoni mwa waamuzi ambao hawawataki. Je, swali la kujiuliza, Simba hawajawahi kunufaika na makosa ambayo yanatokana na waamuzi kutokuamua vile ambavyo inatakiwa, au wao ndio wamekuwa wa kwanza kufanyiwa hivyo? JEMEDARI anasema nchi hii timu zenye wazee ni Simba na Yanga tu. Je, nchi hii ina ujinga mwingi sana ise. Nimewasikiliza wazee wanaojiita wazee wa Simba, nimeshindwa kuwaelewa kwamba Simba Sports Club haijawahi kunufaika na makosa ya waamuzi nchi hii. Lakini pia hakuna timu zaidi ya Simba na Young Africans ambao ni wanufaika wakubwa wa makosa ya wazi ya kujirudia rudia ya waamuzi kuliko wengine nchi hii. Wakati Simba Sports Club wanatawala soka hapo nyuma kidogo, walikuwa wananufaika sana na makosa haya ya hawa leo wanaowasema kwamba hawataki na watawaloga, kuanzisha vurugu na upuuzi mtupu. Kama ilivyo Simba Yanga na wao wakitekenywa kidogo utasikia hivi hivi, kwa kuwa ni mtu ni mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu, basi Simba wamewakataa. Hao wanaojiita wazee wa Simba wanataka waamuzi awe nane kwenye mechi zao, wakati wanufaika walikuwa wao wako kimya, wakati wananufaika walikuwa kimya. Wakati wananufaika walikuwa wako kimya, wanakula pweza gizani. Leo wanatoa kila mlio, labda mechi zilizobaki wachezeshe Mangungu, Magori, Zubeda, TryAgain. Siungi mkono makosa ya waamuzi, lakini siungi mkono hawa wanaojiita wazee wanaongea pumba. Hakuna mpira huu wao wa kuchagua kana kwamba waamuzi. Kinachokera ni kuwa hawa wazee huwa wanatumwa na vilabu vyao, ndio maana vilabu havijawahi kutoa kauli kuwakana, iwe Simba au Young Africans. Halafu kwa nini kila siku kama sio wazee wa hizi Simba na Yanga?